Nawakaribisha katika jina la Yesu Kristo. Wale ambao wako nje, ningeliwaomba kabla hatujasogea sana waingie katika hekalu la Mungu ili kwamba tupate kusikiliza maneno ya Mungu pamoja. Uko na haki ya kusikiliza neno la Mungu. Najua shetani mara nyingi tukitaka kuhubiri zaidi huwa analeta vikwazo vingi ili kwamba apate kutudestabilize mu maneno ya Mungu, lakini Mungu asifiwe, sababu Biblia inasema hata misingi ya kuzimu haiwezi kulishinda kanisa. Ndiyo maana vyake vyote ama vita vyake havina nafasi juu yetu. Bwana Yesu asifiwe. Vita haviko vyetu, vita ni vya Bwana ambaye alishinda shetani kuanzia mbinguni, duniani na kuzimu, na hana nafasi kwetu kabisa, kwa sababu ushindi ni Bwana Yesu. Tusome Biblia, tusome Biblia. Najua nikiwa nikiongea sauti yangu itapanda polepole kadiri Mungu Baba wa milele wa mbinguni atanijalia kusema asubuhi ya leo. Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura Mambo ya Nyakati ya Kwanza sura yake 29 mstari wake wa 15, Biblia inasema hivi. Kwa heshima tunaweza kusimama ili kwamba tupate kusoma maneno ya Mungu, na pia uwe na moyo wa kuchangamuka, usiwe muvivu muvivu, mudhaifu dhaifu, jipe nguvu kwa sababu uko katika nyumba ya Mungu. Kwani sisi, nasema tunasoma kitabu ya Mambo ya Nyakati wa Kwanza 29 mstari wa 15, Biblia inasema, kwani sisi tu wageni mbele zako na wasafiri kama walivyokuwa baba zetu wote, ni kama kivuli siku zetu duniani, wala taraji ya kukaa hapana. Amen. Tunaweza keti tusome ingine andiko tukiwa tunakaa, ili kwamba tupate kupata maelezo yote ya Biblia. Tunasoma waraka wa kwanza wa Petro sura 2 mstari wake wa 11, Biblia inasema, wapenzi, na wasii kama wapitaji na wasafiri, ziepukeni tamaa za mwili zipinganazo na roho. Amen. Hilo ndilo neno la Bwana asubuhi ya leo. Naamini kwamba litakubariki. Somo yetu ya asubuhi ya leo inasema sisi ni wasafiri hapa chini ya jua. Salimia jirani yako msafiri, mwambie sisi ni wasafiri hapa chini ya jua. Salimia jirani yako, salimia Papa Rome, tusalimiane. Sisi ni wasafiri hapa chini ya jua. Na ukatale ama upinge, wewe tu ni msafiri tu. Na ndiyo sababu inanifanya niwe hapa nizungumzie hii maneno kwa ujasiri wa Mungu, ili kwamba ujipate na ujue uko wapi. Unajua wale ambao walitutangulia kwa Injili wamesha kusafiri tayari, ambao walianzisha Injili. Bakina Petro hatuko pamoja nao hapa, bakina Daudi hatuna nao, ba Musa ambao mpaka walifanyika Mungu mbele za Farao, kwa sasa hatuna nao hapa. Inasukuma moyo wangu nipate kuongea na kanisa asubuhi ya leo, ili kila mtu ajue kwamba hapa haiko kwetu, sisi ni wapitaji tu.
Na sijaongea hivi ili kwamba nikupe hoga, kwa sababu kuna mwingine anafikiri kwamba kuna matanga leo. Hapana, hakuna matanga, na mahubiri ama mafundisho haya haimaanishi kwa matanga tu ndio tunapasha kuizungumzia, lakini zaidi katika mikutano ya watakatifu ili tuwaandae kwa safari ambayo inakuja. Kazi yetu ni kukamilisha taifa la Mungu na kuliboresha vizuri, ili safari ikija kila mtu ajikute kwamba yupo tayari. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema kwamba tuko katika dunia hii, lakini sisi hatuko watu wa hii dunia. Hata kama tuko katika hii dunia, ni kweli tunafanya makazi na miradi mingi ndani, na tunafurahia, tunaenjoy maisha kulingana na jinsi Mungu ametubariki na kutuwezesha, lakini ni kwa muda tu. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa muda tu mdogo, na singilipenda kulingana na kitabu cha Marko sura yake 8 na mstari wa 36 inasema kwamba itatufalia nini basi tupate ulimwengu mzima na vyote vimo ndani, magari, majumba kubwa kubwa, pesa na vinginevyo, lakini baadaye basi tukose uzima wa milele. Haina maana. Heri basi tungibakia masikini, lakini hiyo siku ikifika tupate ule uzima ambao ni wa milele. Mwanadamu iko na miaka michache sana, midogo sana. Kama ukipitiliza sana kwa sasa ni miaka 100, kama ukipitiliza miaka 100, lakini siku utatoka katika hicho kimwili, hiko kisanduku, hautawahi rudia ndani tena, unabakia huko milele na milele. Miaka 100 kupanda na kupandililia, hautarudia tena. Sasa itatokana na safari ambayo ulifanya, maana kuna watu wanafanya safari nzuri ama mbaya. Mpendwa, nikiongelea safari sijamaanisha kwamba utaenda Kitale ama utaenda Eldoret ama utaenda Ulaya. Siko kule. Hivyo ni vitu vya hapa kudunia, na Mungu anavipatia kila mtu kulingana na mapenzi yake. Bwana Yesu asifiwe. Vyote tutagusagusa ili kwamba tukamilishane asubuhi ya leo. Tumekusanyika hapa kwa lengo moja na sababu moja tu, ili kwamba mmoja wetu asibaki hapa wakati ikifika. Kuna nyimbo huwa tunaimba tunasema tutabalala, tutabalala. Mimi sijui kuimba, lakini hiyo nyimbo inasema tutaruka, tutaruka, tutaruka kwenda mbinguni. Ndiyo makusudi inatufanya tukae hapa katika mkutano ya watakatifu. Na hiyo siku ikifika, maana kila mtu atasafiri mdesign yake. Kuna ule atasafiri kwa kifo fulani anaenda. Kuna wale ambao watabadilishwa mili ile wakati parapanda italia wanaenda. Hiyo yote ni safari. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kitu kikubwa, mtu akitoka katika hii dunia ahakikishe kwamba amemaliza safari yake vizuri sana. Hii ndiyo baraka kubwa, na hii ndio itatufanya mbinguni huko tushangilie ama tupokelewe kwa makofi na vigelegele, huku tukipanguswa machozi ambayo tulilia hapa kwa dunia. Kabla niingie ndani katika ujumbe, nataka tu kila mmoja wetu afanye uchunguzi wa moyo wake, ajipime kulingana na neno la Mungu, aangalie kama vile Mkristo aliokoka parapanda ikilia saizi, naweza kwenda Biblia inasema tusihukumu, tusije tukahukumiwa. Ili nisihukumu mtu hapa, mtu yeye mwenyewe aanze kujijaji. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ni ujumbe mzito ambayo Roho ameweka ndani yangu asubuhi ya leo. Si kwamba nikutishie ama nikuogopeshe, maana Mungu atatupatia ujumbe ya kuogopesha kanisa ama watakatifu, lakini tuwakamilishe kwa neno lake, tuwatengeneze, kwa sababu hapa kwenye tuko, mpendwa, haiko kwetu, haiko kwetu, haiko kwetu. Hata kama unapendeza, hicho kisanduku unapendeza, haiko njoo wewe. Unaona hicho kisanduku, hicho kimwili unabeba, hicho kimwili haiko njoo wewe. Hata kama unajichora, unajitengeneza vizuri sana, it's not wewe wa kweli, iko ndani yako. Na mtu jana alianza niambia, Delphin umekuwa mweusi sana, umepitisha. Kamwambia haiko Delphin mweusi, mimi ni mweupe ndani kama theluji. Haiko mimi, hiki ni kisanduku tu, na kitanipa nafasi ya kufanya maporojo porojo ili kwamba nitoke katika lengo la Mungu. Nafikiri unaanza kujikubali jinsi huko, kile kisanduku jinsi kiko pale, kile ni kisanduku kile. Ngoja niguse kwa andiko ili kwamba ujielewe. Petro wa kwanza sura 2 anasema hivi: wapenzi, wapenzi, ninyi ni wasafiri na wapitaji hapa kwa hii dunia. Haleluya! Msifarakane ama msifate matamanio ya mwili, maana inafarakana na roho. Bwana Yesu asifiwe. Petro alitaka kutuonyesha kwamba hii mwili hii tunabeba ni adui wa roho zetu, kwa sababu matamanio ya hii mwili ni kutufanya tukose ufalme wa Mungu. Huyu ana shukrani, huyu mwili huyu, hata kama tunamufika, hata kama tunamuvalisha vizuri, tunamkulisha, tunafanya yote juu yake, ukifata matamanio yake unabakia hapa. Hiyo siku tutalalala, wewe hautalalala. Hiyo siku tutanyakuliwa, wewe hautanyakuliwa, kwa sababu mwili hii uliipatia nafasi kubwa, ukaima roho nafasi ndani yako. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Hii mwili nakwambia nivalishe Gucci. Jua ni mtumwa wa mwili, unaivalisha vile inataka. Ukifika hapa unawaza huku ala mode, kumbe huku ala moro. Mwili hii. Najua mafundisho ya leo hatutaipenda sana. Hata Mungu aliniambia hivyo nikilala, nimeambia hata mtumishi wa Mungu hapa, watu wanataka wafundishwe vitu ambavyo roho zao zinapenda. Enda Ulaya, pokea, ushaenda siku hapo, enda sasa, utabarikiwa. Yote ndiyo ni vizuri, inatukamilisha, inatusaidia tujenge imani zetu. Lakini unajua design ya kubarikiwa? Unajua style ya kubarikiwa? Kama unawaza unabarikiwa sababu tu unaingia humu ndani, ni vizuri. Sijakuambia usiingie hapo, wacha nitoke kule niingie kule. Mwili hii tunabeba, huyu mwili, huyu Inaharibisha dunia leo. Kama unasikia mavita haviishi Kongo, ni juu ya hii mwili. Vita haziishi dunia, ni juu ya hii mwili. Watu wanafarakana kwa mambo ya dunia ili mwili hii ikuwe sawa. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanataka macheo makubwa makubwa, tamaa ya huyu jamaa. Hata kama hauna nguvu za ile cheo, huyu jamaa atakwambia beba hiyo cheo utaweza, na mwisho wa safari unashindwa. Bwana Yesu asifiwe. Petro aliangalia akasema, wapenzi, mnabeba adui na hamjui. Kitabu ingine nisoma nikasema, inasema hivi, adui ya mtu ni wewe mwenyewe, ni ule mwili unabeba. Huyu mwili ni adui yako, huyu mwili. Wanakuambia unakutana leo masiku unanyoa saa hivi, sasa unajua nini? Sijasema kama ni dhambi. Vijana wangu najua mko Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama ni dhambi tu, dhamiri sitaongea na wewe asubuhi ya leo. Kama ni mubaya, fanya hivi, weka vya hivi. Ni huyo mwili tu ndio iko na kusumbua. Bwana Yesu asifiwe. Mwili unampatia chakula mwezi mzima uko na kulisha hii mwili, lakini ukikosa tu siku moja. Kwanza jana tulikuwa mafungo hapa, jana na juzi, yaani nafika juzi ana hapa anasema haki ya Mungu haujanipatia kitu. Maana unasikia sasa vile unataka kufa, unasikia sasa vile anakunyonga na kunyorosha. Ni juu ni kitu ambacho hakina shukrani. Bwana Yesu asifiwe. Na kama hatutajifunza vizuri kulingana na maandiko matakatifu, hii mwili hii itafanya watu wengi wakose mbingu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anajaa majivuno huyu, yanakuambia huyu ni mfupi, angalia wewe ni mrefu. Huyu ni mrefu sana, angalia huyu ni mfupi. Huyu ni mwembamba sana, angalia huyu. Huyu mwili huyu mwili, huyu mwili. Naweza kuwa tu uko na kula tu pale kwa nyumba. Mtu akikuja tu mwili anakuambia weka mbali. Weka mbali. Weka mbali. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Tusienende kwa tamaa za huyu, kwa sababu huyu atatufanya tubakie katika hii dunia, hii dunia ambayo tumo ndani. Na huku nimesema vizuri, sisi ni wasafiri, sisi tutapita, dada yangu tutapita, mama yangu tutapita, kijana mwenzangu tutapita, watumishi wa Mungu hatuko wa milele. Walianzisha huduma wako hata Yesu alianzisha. Saa hii haiko kimwili katika hii dunia, haiko, kwa sababu hii dunia ni ya mapito. Alikuja kwa mission fulani. Ama sijapata tafsiri ya msafiri vizuri. Msafiri ni mtu anakuja kwa lengo fulani, kwa sababu fulani, na wakati wake ukifika anatoka anaenda. Haleluya. Sijakwambia usijenge nyumba, sijakwambia usisome, sijakwambia usifanye kazi unapaswa kufanya, lakini usifanye ukifikiria kwamba siku yoyote, saa yoyote sitakuwa katika hii dunia. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama hautakuwa katika dunia, utafanya nini ili ile safari ikifika ujikute unaenda katika mapumziko mema? Najua kuna wale wataenda mapumziko ya mateso. Sijui kama itakuwa mapumziko, kama itakuwa nini, sijui niseme namna gani. Haina furaha hii dunia. Na wale wenyewe iko na pesa, anasema sio tuko na pesa. We jaribu tu msogelee, tu muongee naye, akwambie mateso ambayo iko napitia. Haleluya. Iko na milioni ya pesa, iko na uwezo wa safari, nasema mwende transport, iko na kila kitu, lakini mashida iko nazo. Alikuambia azoelewa kwamba dunia haiko kwetu, na dunia hamuna amani, dunia hamuna furaha, dunia hamuna ile utulivu, dunia hamuna vile vya kutufanya tusikie tunafurahia na tunapenda kukaa hapa. Tajiri analia, Masikini analia, watu wote wanalia. Sasa nini itatufanya tupende hii dunia? Kuna pesa lakini watoto wanamsumbua. Iko na pesa lakini bibi ni balaa. Iko na pesa lakini bwana ishindikana. Sasa twende wapi katika hii dunia? Kwenye utaponea tu ni kwa Yesu peke yake, kwa Yesu peke yake. Na hatutasema tuko kwa Yesu wakati hatufate nyayo za Yesu. Najua watu wengi wameokoka leo ni walokole kabisa, kama walokole kama kitu gani, wameokoka, lakini ukiangalia tabia na mienendo wako nazo, afadhali wakae kule kwa dunia, lakini si ndio mapenzi ya Mungu. Mungu sote ametuleta hapa ili kwamba tutengenezwe, tukamilishe safari ikifika, twende salama. Na hii kazi aliijia ili aifanye hapa kwa dunia. Sikia Biblia inatuambia katika Yohana sura 3 mstari wa 16, Biblia inasema kama jinsi Mungu aliupenda ulimwengu akamtuma mwana wake wa pekee ili kila amwaminie asipotee. Lakini kuna wengine walimwamini na watapotea sababu ya masikio ngumu yao. Hawapendi kusikia, hawapendi kubadilika, hawapendi kuelewa. Tukihubiri hivi wanasema mimi wanaona tu kama huyu ni chizi, huwa ameundaunda vyake akituambia. Hapana, kuna watu watapotea, na kama utapotea damu yako haitakuwa juu ya Boni, haitakuwa juu ya Paul, haitakuwa juu ya mzee wangu, haitakuwa juu yangu ama mzee Sadiki ama uinjilisti ama watumishi wa Mungu ambao wako hapa. Ukipotea unapotea peke yako, kwa sababu tumeshahubiri mdesign yote, tumeshafundisha mdesign yote, lakini haupendi kusikia. Kutoka ni kutoka, na ukitoka kule unatoka Yesu. Ninatoka, ninaenda kule wapi? Na kule kunatoka au jilinde kama mwana wa Mungu. Yuko nafanya ni vituku na vitu. Lugha ya kwetu wanaita vituruturu. Vituruturu tu ndio uko nafanya kwenye unapita. Wapenzi, wapenzi, tujiangalie vizuri. Mungu anataka tubadilike. Na nafikiri ujumbe mingi imetoka katika maombi hapa ambayo Mungu anataka kanisa, taifa lake limgeukie. Sikulala hapa Sunday, Friday, lakini nazungumza kulingana na ujasiri wa Roho ambao Mungu ameweka ndani yangu. Na waza Mungu aliwaambia hivi. Mungu anataka tumgeukie. Wachana na hiyo mambo, ndiyo safari, sote tunataka baraka. Sote tunataka baraka tusafiri, lakini bila haiko ndio ya maana. Ya maana haiko bile, ya maana ni roho yako, roho yako kwanza. Mathayo sura 6 mstari wa 32 mpaka 33 nasema tutafute kwanza ufalme wa Mungu na haki yake. Tutafute kwanza Mungu kwanza. Mungu kwanza. Ambia jirani yako, Mungu kwanza. Mungu kwanza mama. Mungu kwanza kaka. Mungu kwanza ndugu zangu. Ulaya itakuja. Ulaya iko. Kuna watu ambao hawaombi hata na Mungu anawapenda. Mathayo inasema nini? Mathayo 7 inasema hivi: hakuna mtu ambaye mwana wake anaweza kaomba samaki amupatie nyoka. Hakuna mtu ambaye mtoto wake anaweza kaomba mkate alafu amuletee mawe ya kalamuchuchu. Hapana. Mungu ni baba kwetu. Mungu anatupenda. Mungu atatubariki. Bila ni ya kawaida. Mimi siongelee bila, hapana. Saa hizi nataka kwanza roho yako imgeukie ule mwenye baraka ya Bwana. Zile masafari tutaenda, Tutaenda, tutabarikiwa, tutakula. Unajua Petro amefika wakati amemfuata Yesu, akauliza Yesu, sasa sisi tumekufuata wewe, tutapata nini? Yesu hakumwambia tu watapata ufalme wa mbinguni, hapana. Aliwaambia hivi tu mnanifuata, maradufu mtapata hapa, lakini mwisho ni nyinyi ni wasafiri. Mwisho nyinyi ni wasafiri, mtapata uzima wa milele kule. Bwana Yesu asifiwe. Nyinyi ni wasafiri hapa kudunia, mtatembelea zile magari mazuri mazuri ambazo wanatengeneza. Kama hujaipata, kesho Mungu anaweza kukupatia, lakini hata ukiipata hautaridhika. Ni mwili tu, unajua ni vitu tu vya hii dunia. Hata upate kila kitu tu, vile vitu vyote ambavyo tuko tunaongelea ni vitu tu vitabaki hapa, haviko vya kwenu, ni vitu tu tutagusa, tunakula. Ndio maana unaona tunakula samaki, tunakula nyama, alafu jioni ama mchana tunaenda mchoo, piu vinatoka. Jua vipi? Ni vitu vya kupita, ni vitu vya mpito. Navaa nguo ya mzuri, kesho inachoka, unatupa. Navaa kiatu, unasema leo hii njoo ponesha, na kupatia tu mwaka moja. Kwanza si mwaka, itembelee tu mwezi, itakuwa ingine, itakuwa ngonde chini ya hapa kudunia. Bwana Yesu asifiwe. Hapana, sasa fanya hivi. Unaona unapendeza sana. Iko kisanduku kinapendeza. Na humo ndani huyo Marcelo wa humo ndani, huyo njoo mchore hivi. Bwana Yesu asifiwe. Wewe wa kweli haiko wewe si niko na kuona pale. Wewe wa kweli ni ule mtu iko ndani yako, ule mtu ule mtu. Kwa sababu hiki tutakivuanga. Mtakatifu akifa anakivuanga, anavalishwa mwili ya utukufu, anabalala nayo. Lakini hii haitaruka. Hii haitaruka, hii budongo hii haitabalala. Hii sijui, napenda sana hiyo lugha. Mimi sijui hata kama ni lugha gani wanaimba, lakini nafikiri inaelewa, inaweza kueleweka katika ulimwengu wa leo. Tabalala. Hiyo ni Kifuleru ama ni nini? Wala Wafuleru wanasikia, hata bibi yangu ni Mfuleru anaelewa. Bwana Yesu asifiwe. Lugha yetu ya Bamushi nasema utabalala. Sawa. Ni hiyo hiyo tu, Wafulero ni watu yake na Bamushi ni kama. Sio kule, ni ya duniani. Niko nataka nifundishe watu wa mbinguni hapa. Haleluya. Hii kitu hii haitarukaka. Hii itabakiaka na vile vyeo. Oh, mimi nilikuwa general. General, hiki kimwili kinabakia na ile general yao. Mwili ya utukufu inapanda. Oh, mimi nilikuwa sijue nani. Mimi nilikuwa colonel. Oh, mimi nilikuwa revera. Revera, Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ile yote ya revera, hiki kitabakia nao. Bwana Yesu asifiwe. Oh, mimi nilikuwa mwinjilisti. Hapa amani uko wapi? Vile vyako ni vyako. Lakini nihimize katika pia hiyo, kwa sababu mimi ni mchungaji kesho. Haleluya. Nipige hivi nirudishe hivi. Sasa mnaanza kombe. Kama sio hapa na wewe mchungaji hata Bulaya, kwani shida gani? Amen, mtumishi wa Mungu. Mimi ni mchungaji kesho kama hamjui. Mungu ameniandaa kwa kazi. Miaka ijayo huko tutafanya kazi ya Mungu. Hii mabio tunabeba ama hii mabio tunabeba. Kuna mahali katika ufalme wa Mungu pia tutakulipa. Maana utapewa taji kulingana na kazi ambayo ulifanya hapa duniani. Kama ulikuwa mwinjilisti wa kweli kweli na Mungu akakuona kwa ile kazi, kuwa wewe ni mwinjilisti wa kweli kweli, hakika atakuvika ile taji ya uinjilisti, na wote watakuona, wataona hiyo taji wakishuhudia kwa macho. Yaani kule kutakuwa watu wadogo na watu wakubwa. Haleluya. Kule baba, kama ulikuwa mchungaji wa kweli kweli Alafu mbele za Mungu hakuona kazi ile chini, ama ifike safari yako ukose kwenda na ufike katika mahali pa mapumziko, itakuwa balaa, itakuwa balaa. Kuna wengine wachungaji ambao watakataliwa ama watumishi. Yesu yeye pekee anasema utakuwa watu wengi walinitumikia na ndawakataa. Nikamwambia vile vyote mlifanya kwa tamaa zenu, vile vyote, ile injili yote Delphin alikuwa anahubiri msoko, nilifanya kwa tamaa za mwenyewe Mungu? Hapana. Ndio maana niko napiga safari, napiga mwendo kasi, ili kwamba siku ile ikifika nivikwe taji ya kuhubiri msoko, ya kuhubiri hadharani, lakini pia kanisani naitumikia. Na mimi napenda Mungu anisaidie nitumikie zaidi, nitumikie sana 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 sana. Utavikwa taji ya kazi ambayo unafanya. Taji. Wale watavikwa taji ya usutwa, itakuwa ya wataandika pale sutwa, shuka kusini shetani. Wale watavika taji ya uchoyo, ambia huyu ni mama mchoyo huyu, utakuwa nako napita pale, ambia Yesu, Yesu niache hapa niwaone, pita. Ile siku utakuwa sutwa mbinguni, kwa sutwa mbinguni. Kama tu ulisikia sauti ama ya watumishi wa Mungu na ukakosa kubadilika, Mungu nijalie neema tukiwa huko, wale wenyewe walishindwa kuishika hii neno tunahubiri, tukue pale tukutane, anaandikwa kusura yake. Huyu alikuwa mwizi, alihubiriwa lakini hakusikia. Lakini haiko njuma makusudi ya Mungu ile. Makusudi ya Mungu ni kwamba sote tukamilishwe kwa neno la Mungu. Mbona tuhubiri hivi utoke hapo ende zini? Mbona tuhubiri hivi utoke hapo ende lewa? Mbona tuhubiri hivi utoke hapo ende gombana? Mbona tulalamike hivi utoke hapa uende pana ahadi ambazo hutatimiza? Mbona? Mbona? Hapa haiko kwetu. Fanya kila kitu kwa muda wako, ukihesabia. Ule mwenyewe iko na miaka 30 sasa, anza hesabia. Uanze hesabia. Ambia Mungu akupatie neema uzuie mdomo yako. Hiki kimwili hiki kinabeba vitu vya mingi, vya mingi. Mama, Bwana Yesu asifiwe kule. Fanya hivi. Sema mkanisa natamaliza. Hii mwili. Daudi anasema siku za mwanadamu katika kitabu ya Kroniki ni chache sana, ni chache sana. Tunaona mwanadamu asubuhi analamuka iko kama liua, yote anapendeza. Ushaona liua asubuhi? Sawa. Asubuhi kama uko na maua kwako na mwezi wa Kakuma, uangalie asubuhi kakilamuka, unaona kiko kazuri karembo sana, uende kaangalie duze saa 6, uende kaangalie kasha fanya na jioni kanaenda. Njoo gisi maisha yetu iko. Amen. Hakuna vya kujivunia hapa kudunia, hakuna, hakuna mama, hakuna dada, hakuna kaka, hakuna, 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 hakuna. Jivunie tu umeokoka. Yesu ni Bwana. Parapanda ikilia unaenda, ama design ya safari yako ikifika, wewe unaenda. Hiki kibudongo ni siku nne hapa. Hiki ndio kinasema wewe tafuta bibi ya watu, wewe tafuta bwana wa watu. Hiki kama utakisikia shauri yako, mimi nishakwambia. Kama utakisikia hiki ndio kinakwambia wewe usifuate vile vya mainjili, vile vya wachini, usiamini vya Yesu, vya uongo ni hiki. Kiko na asilia za kututosha katika malengo ya kwenda mbinguni. Na ndiyo maana Mungu aliweza kusema hivi Katika kitabu cha Mwanzo sura 6. Kumbe hawa watu wenye niliumba hawa ni minyama. Hii ni minyama hii. Misimbi. Unajua misimbi? Misimbi ni ile minyama tu, minyama inaenda na windo windo tu huko na bashase. Unajua misimbi? Hii ni nyama. Haleluya. Nyama. Kama hiki kinyama kitakufanya ukose ufalme wa mbinguni, wako wako. Ikina jama majivuno, oh, mimi ndio sikuwa bishop, mimi ndio sikuwa. Wachana na vile. Ile ni madistraction ya mai dunia, na hiyo itafanya watu wengi wakaangaika. Watu wanaiba, watu wanafanya hiki na hiki hiki, lakini wapenzi, sisi ni wasafiri. Sisi ni wasafiri. Hapa haiko kwetu. Tengeneza mwenendo wako vizuri mama, tengeneza mwenendo wako vizuri kaka. Sote tutengeneze mienendo yetu. Mahali pote utakuwa, ikiwemo kazi zako, hakikisha kwamba umejinyorosha vizuri, na mtu asikuletee vitu vya kutoka huku na huku kukutosha maneno ya Mungu. Unajua kuna watu wengine wanaleta maneno ya huku na huku. Oh, fulani alisema hivi, oh, nilisikia hivi. Mimi vile vinanichokesha saa zingine, naanza mtu anaweza kunisikia mubaya ama nione mbaya. Mimi sitaki mtu aniletee habari za mtu. Sitaki. Sitaki. Sitanisaidia nini? Huyo mtu mimi namsaidiaje? Ndiyo, niambie mtu fulani kuna shida, niende mshauri ama niende muombea ama kuna gisi nguvu ya pesa inaweza ikatumika akasaidia. Tutaangalia pamoja, lakini usiniambie fulani aliiba, fulani alifanya hivi. Mimi sasa nifanye nini? Mimi natengeneza safari yangu pamoja na familia yangu kama itawezekana. Juu kila mtu ataenda design yake. Mimi naishi kwa niko compound, kama ndio nafasi yangu panafanya naanza. Bibi yangu kama iko wapi? Kila mtu, hakuna mwenye hata mzigo ya mwingine. Yako ni yako, ya bwanako ni yake. Lakini kikubwa mwambie kwamba sisi ni wapitaji. Ufanye ukaramusi, ufanye si unataka, lakini ujue one day, siku moja ukataa uitike, utatoka mwa dunia. Toka. Toka. Wajiangalia kusema kweli. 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 Nafanya push up. Unajua push up? Push up mu English. Ngoja nikufanyizie. Unafanya hivi. Unafanya ya hivi, unafanya ya hivi, unaruka, unarudia, unasema no, no, nakaza sana. Unakaza. Sawa? Tutembea